Yes, bwana, karibu sana mtazamaji wa Global TV. Global TV tayari zimewasili hapa Ruangwa nje ya dimba la Kassim Majaliwa. Bwana, tupo katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, mtaa wa Dodoma, ambapo limesimikwa dimba la Kassim Majaliwa Stadium. Hapa tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea habari zote za kimichezo. Global TV tunazungumza ulipo tupo. Tayari tumetia kambi katika dimba ambalo linategemea kupokea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya kwanza kwa msimu 2026 2027. Yanga anakwenda kukaribishwa na Namungo FC. Tuko hapa tunahakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote ambazo zinaendelea hapa, lakini utazame hali ilivyo katika dimba hili mpaka muda huu. Dimba liko nje ya mji kidogo mpaka sasa. Ukitazama mchana huu mashabiki bado hawajajitokeza kwenye dimba hili, lakini mchezo unakwenda kupigwa saa 3 usiku. Bila shaka muda bado unaruhusu mashabiki kufika katika dimba hili. Sisi tuko hapa tutahakikisha kwamba tunakupenyezea yale yote ya kimichezo. Safari kutokea pale jijini Dar es Salaam, ofisi za Global TV ama jengo la Global Publisher Sinza Mori, mpaka tumetua hapa mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, ambapo tunategemea kushuhudia mchezo wa kibabe wa ligi kuu soka Tanzania bara. Dakika 90 zitakuwaje? Namna ambavyo Young Africans amejipanga kwenda kuanza ligi akiwa ugenini, lakini pia vile vile Namungo FC amejipanga kwenda kuanza ligi akiwa nyumbani. Upande wa dimba hili kwa Young Africans msimu uliopita mpaka dakika za jioni tunamuona Young Africans anakwenda kupeta na kupata goli ambalo lilileta ukakasi, lilileta mshangao, na naweza kuzungumza hivyo kwa namna moja ama nyingine, kwa kumzonga refa kwamba haikuwa sahihi yeye kufunika lile goli ambalo lilifunika kwa maana ya mkwaju wa penati. Mimi niko hapa tuendelea kuzungumza yale yote ya kimichezo, lakini pia niko na Idris anahakikisha kwamba picha nzuri kabisa inachukuliwa kutoka hapa nje ya dimba la Kassim Majaliwa Stadium hapa Ruangwa. Mashabiki tutakwenda kuzungumza nao pia ambao wamejitokeza hapa, watatuambia nao ni nini haswa wanakitegemea hapo baadaye. Japo mpaka sasa naona kwa uchache, kwa mbali wachache sana ambao wamefika hapa, watatuambia nini wanakitegemea kutoka dimba hili siku hii ya leo, ikiwa wanakwenda kuukaribisha mchezo wa ligi kutoka Tanzania bara. Cosma Constantino niko hapa, nikuache uendelee kuangalia namna ambavyo nje ya dimba kinachoendelea. Karibu.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.